إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى، فقد فاز المتقون. يقول تبارك وتعالى: وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم، وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم، ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها، وقد جعلتم الله عليكم كفيلا، إن الله يعلم ما تفعلون. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa mwanzo kuihusia nafsi yangu ya kwamba tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kuna kukumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiko kunakopatikana mafanikio katika maisha haya ya dunia na maisha ya akhera. Ndugu zangu Waislamu, masiku machache yaliyopita tulikuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni mfano wa mgeni ambaye ametuijia, mgeni ambaye alikuwa ni mtukufu, mgeni ambaye alikuja kutuweka sawa na kutuonyesha mazingira ambayo tunatakiwa kuishi katika maisha yetu yote. Baada ya muda wa masiku 29 au 30 mgeni huyo akaondoka. Na kila mgeni, kila mtu ambaye atakuwa na mgeni katika sehemu yoyote atakayokuwepo, basi atambua kwamba mgeni huyo ipo siku ataondoka. Lazima ipo siku atakuaga ya kwamba mimi naondoka. Wa ana wa anta ya Abdallah ala hadhihi dunya dhuyufun la budda an nughadiraha. Na mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, ewe Abdallah, katika mgongo wa dunia hii, mimi na wewe ni wageni katika sehemu hii. Ipo siku lazima tutaondoka katika mgongo wa dunia hii. Sasa katika muda huo tuliokuwepo, mwezi mtukufu wa Ramadhan, wangapi ambao tunajuana kwa nafsi zetu, wangapi ambao ni mashahidi wa nafsi zao kwamba walimuahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, walimuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ya kwamba watafunga, ya kwamba watasali, ya watatoa sadaka, watatoa zaka, watafanya kila aina ya khairati, na wakamwahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala Kwamba baada ya hayo waliomwahidi hawatorejea tena kufanya yale ambayo ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia kwenye Qur'an, wa aufu biahdi llahi idha ahadtum, na tekelezeni ahadi ya Allah mliyomwahidi. Tekelezeni ahadi ya Allah mlioahidi. Mmekubali kuingia kwenye dini kiukamilifu, mkakubali kufaradhishiwa saumu ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mkakubali kuingia kwenye ibada ya kusali, mkakubali kuingia kwenye ibada ya kutoa zaka na kutoa sadaka na ibada zingine mbalimbali, mkamwahidi ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba hamtorejea katika yale ambayo aliyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Tukamwahidi Allah kwamba ndani ya qiyam, ndani ya kisimamo cha usiku, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie katika kisimamo hichi tuendelee, iwe ndio katika maisha yetu yote. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa aufu biahdi llahi idha ahadtum, na tekelezeni ahadi ya Allah mliyochukua pale mlipotoa ahadi ya kwamba tayari mmeingia ndani ya mazoezi, mmeingia ndani ya chuo, mmeingia ndani ya mafunzo. Mafunzo haya tunajiandaa kwa ajili ya maisha baada ya hapa. Mwisho wa siku unakuja kugeuka, unakuja kuacha yale ambayo ulimwahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Kama haukukubali kuingia katika madrasa hii, haukukubali kuingia kwenye chuo hichi, basi ina maana kwamba ulikuwa tangu mwanzo umekubali kwamba haupo katika dini ya Allah. Lakini kwa sababu ulikubali kuingia ndani ya somo, ulikubali ya kwamba unaingia katika mazoezi, mazoezi ambayo itakuwa ni sababu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tanqudhu aymanakum ba'da tawkidiha, wala msivunje viapo vyenu baada ya kuwa tayari mmekwisha vithubutisha. Mmeapa kwa Allah kwamba ya Allah, swala hii ninayosali katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan sitoiacha kamwe. Ya Allah, ibada hii ya sadaka ninayoitoa nitaendelea kuifanya hata katika masiku mengine. Ya Allah, ibada hii ya qiyamul layl ambayo ninaifanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan nitaendelea kuifanya hata baada ya masiku mengine. Hayo mmeyafanya, waqad ja'altumullaha alaykum kafila, mmetoa ahadi hiyo, mmefanya matendo hayo hali ya kuwa mmemfanya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndio wakili wenu, kuwa ndio mdhamini wa matendo yenu, kwamba haya matendo tunayafanya ni kwa ajili ya Allah. Lakini mwisho wa siku tunakuja kugeuka katika yale ambayo tumefanya. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamalizia kutuambia inna Allaha ya'lamu ma taf'alun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hayo mliokuwa mnayafanya, baadaye mmerejea ahadi mlioitoa, baadaye mmekengeuka, Allah subhanahu wa ta'ala anayajua mnayoyafanya. Ndugu zangu Waislamu, jaa Ramadhan wa madha wa ata al-Eid wa anqadha wa hadhihi sunnatullahi fi khalqihi likulli shay'in iqbalun wa idbarun wa bidayatun wa nihaya wa mautun wa haya. Ramadhani imekuja, imeondoka. Idi imekuja, imemalizika. Lakini jua ya kwamba kila kitu, likulli shay'in iqbalun wa idbar, kila kitu kinakuja na kuondoka. Wa bidayatun wa nihaya, kinakuwa na mwanzo wake na kuwa na mwisho wake. Wa hayatun wa maut, na kila kitu kinakuwa na uhai, mwisho wa siku uhai unakatika, unaondoka. Akhi alhabib, ndugu yangu kipenzi, kwa ajili ya Allah tujue ya kwamba mwezi wa Ramadhan baada ya kuwa muondoka, kuna mambo ambayo yanatakiwa tuyaangalie. Haya mambo ambayo yanatakiwa tuyaangalie ni kwa sababu ya muendelezo wa ibada ambazo tulizianza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ramadhanu halla alaina dhaifan aziza wa likulli dhaifin yawmun la budda an yughadira fihi wa ana wa anta ya Abdallah ala hadhihi dunya dhuyufun la budda an nughadiraha falnasta'id lihadha alyawm bitaa wassalah wattaqwa waliman. Tujue kwamba Ramadhani imekuja hali ya kuwa ni mgeni mheshimiwa, lakini pia tujue walikulli dhaifin, na kila mgeni ambaye ameijiwa na mgeni, yaumun la budda an yughadiraha, kwamba ipo siku huyo mgeni ataondoka. Wa ana wa anta ya Abdallah ala hadhihi dunya dhuyufun, na mimi na wewe ewe Abdallah katika mgongo huu wa dunia Mimi na wewe ni wageni, tutapita tu, hatuwezi kuishi milele. Falnastaidi lihadha alyawmi bitaa, tujiandae kwa siku hii ya kufa, hii siku ya kuondoka hii. Kwa kuwa mimi na wewe katika mgongo huu wa ardhi ni wageni, basi lazima tufanye maandalizi kwa ajili ya siku hii ya kuondoka. Dhukira an Shaqiq al-Balkhi, imetajwa maneno kutoka kwa Shaqiq al-Balkhi annahu qal an-nas yaquluna thalathata aqwal, kwamba kuna watu wanasema maneno matatu, waqad khalafuha fi a'malihim, na wao hayo maneno matatu au hizo kauli tatu wameziendea kinyume katika matendo yao. Yaqulun, wanasema nahnu abidullah wa hum ya'maluna amala al-ahrar, wanasema sisi ni waja wa Allah, kwamba haya yote ambayo tunayafanya na huu wakati tuliopo katika mgongo huu wa ardhi ni kwa ajili ya Allah. Wa hum ya'maluna amala al-ahrar, tofauti na hivyo wao wanakuja kufanya kinyume na hayo, wanafanya matendo ya watu ambao wako huru. Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, dunia hii kwa sababu ya haya yalionayo, haya tulionayo katika mgongo huu wa ardhi, kwa sababu matamanio yote, pepo ilivyo imezungukwa na mambo ambayo ni ya matamanio. Kwa hiyo ni lazima mimi na wewe tujifunge kwamba tuepuke yale matamanio, tuziepushe nafsi zetu na matamanio. Hapo ndipo ambapo tunaweza kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaquluna nahnu abidullah wa hum ya'maluna amala al-ahrar, wanasema sisi ni waja wa Allah, lakini pamoja na hivyo wanafanya matendo ya watu ambao wako huru. Watu wana kauli tatu, moja katika hiyo wanakhalifu kauli yao. Wa hadha khilafu qawlihim wa yaquluna inna Allaha kafilun bi arzaqina, na wanasema ya kwamba Allah ndiyo ambaye anadhamini riziki zetu, ndiye ambaye anaturuzuku. Hakuna kiumbe yeyote ambaye anaweza kutupa riziki katika maisha yetu. Walakin la tatma'innu qulubuhum illa bidunya wa jam'i hutamiha, lakini nyoyo zao hazikinaiki, nyoyo zao hazitulii, nyoyo zao hazipati utulivu isipokuwa ni katika maisha ya hapa duniani. Wajamu hutamiha, na nyoyo zao zimekaa kwa ajili ya kukusanya yale mastarehe ya katika maisha haya ya dunia. Wa hadha khilafu qawlihim, na hii ni tofauti na kauli yao waliosema. Wayaqulun la budda lana min almaut wa hum ya'maluna amala man la yamut, wa hadha khilafu qawlihim. Na wanasema kujiambia nafsi zao, kila mmoja ni shahidi, hakuna ambaye hakubali hilo, hata wasiokuwa Waislamu wanasema kwamba sisi ipo siku ni lazima kila mmoja atakufa. Wa hum ya'maluna a'mala man la yamut. Na utashangaa watu tunafanya matendo ambayo hayaoneshi kwamba ni matendo ya mtu ipo siku atakufa. Matendo tunayofanya ni matendo ambayo yanaonesha kwamba maisha yetu ni ya milele katika mgongo huu wa ardhi. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini kuhusu maisha haya ya dunia. Katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala hasirin faqama wa qad athara fi janbihi faqulna ya Rasul Allah law ittakhadhna laka witaa faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma li walidunya ma ana fi dunya illa karakibin istadalla tahta shajara thumma raha wa tarakaha. Abdullah bin Mas'ud anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amelala katika tandiko ambalo limetengenezwa kwa majani ya mitende. Alipoamka mwili wake, ile sehemu ambayo alikuwa amelala Mtume sallallahu alaihi wasallama ikawa imeacha alama ya yale matende, yale majani ya mitende yaliyokuwa yametandikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imeacha athari, imeacha alama kwa yale ambayo alikuwa amelalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni picha tunapiga kwamba maisha yangu mimi na wewe tunalala katika godoro nzuri, futi kwa 6, wengine zaidi ya hapo. Allah ndio anajua. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala katika majani ya mitende, godoro limetengenezwa au tandiko limetengenezwa kwa majani ya mitende. Alipoamka mbavu zake, sehemu yake aliyokuwa amelala, zinaonesha athari ya kuathirika na yale majani.
Masahaba anasema fakulna ya Rasulullah, tukasema ewe mjumbe wa Allah, law ittakhadhna laka witaa, kwa nini tusikutengenezee tandiko zuri ukawa unalalia ili ukiamka na wewe angalau usionekane ukane haya madhara, haya hizi athari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia mali wali dunia ma ana fi dunya illa karakibin. Na nini mimi na dunia? Dunia ina nini hii? Dunia tandiko bovu hili, tambara bovu wanasema Waswahili. Dunia ina nini hii ambayo nyie mnataka mnitengenezee mimi ni starehe katika dunia hii? Katika dunia hii hakuna starehe. Mimi hapa ninapita karakibin, ni kama mtu aliye katika kipando chake, yupo katika safari yake, anakwenda safari ya mbali. Karakibin, anatembea, yupo katika safari yake, lakini kafika sehemu kachoka, amekaa chini ya mti. Istadhalla tahta shajara, kafika sehemu kachoka, amekaa chini ya mti. Lakini baada ya uchovu wake kuondoka, thumma raha wa tarakaha, kisha akaondoka akaiacha dunia yake. Huu ndio mfano wa dunia, anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia katika masalafi salih ridwanullahi alayhim ajma'in waliopita, anasema Ibrahimu Taimi rahimahullah, shay'ani qata'a anni ladhata ad-dunya dhikru al-mauti walwuqufu baina yadayi llahi tabaraka wa taala. Ibrahimu Taimi rahimahullah anasema mambo mawili, shay'ani, mambo mawili au vitu viwili, qataa anni ladhata dunia, vimekata kabisa kwangu mimi ladha ya dunia. Sisikii raha, sioni raha ya kuishi katika maisha ya dunia. Dunia hii leo na kesho unaondoka. Anasema dhikrul maut, nikikumbuka ipo siku nitakufa mimi, nitaondoka katika mgongo huu wa ardhi. Nini nimetanguliza mbele za Allah? Mimi na wewe katika mgongo huu wa ardhi ni wageni, wageni ambao tunatakiwa tujue kwamba ipo siku tutaondoka. Mgeni yoyote vyote atakavyokuwa, ipo siku ataondoka, lakini kuondoka kwake lazima awe na maandalizi. Walwuqufu baina yaday Allahi tabaraka wa taala. Ibrahim Taimi anasema, na pia kitu ambacho kinakata ladha ya kuishi katika maisha haya ya dunia, anasema ipo siku atasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa taala, ataulizwa haya aliyofanya katika maisha haya ya dunia. Ayuha alahibatu alkiram, Ramadhanu laka au alaika. Ramadhani hii imeondoka, sasa ni kuwa na tahadhari. Baada ya Ramadhani hii kuondoka, itakuja kukutolea ushahidi wa yale mema uliokuwa unayafanya au yale maovu uliokuwa unayafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani intalaka baada an halla alaina dhaifan azizan ghaliyan limudda 29 au 30 yauma, walakin hal sayakunu shahidan lana bilhasanati walqiyami wasiyam am sayashhadu alaina bisayiati walmaasi walghaflati an taati llah? Ya Rabbi, Ramadhani imeondoka, inakuja kututolea ushahidi siku ya malipo mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuwa Ramadhani imekuja hali ya kuwa ni mgeni mheshimiwa, tumempokea katika mapokezi ya kila aina, tukatamani kupata zile fadhila ambazo zipo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini baada ya muda imeondoka. Walakin hal sayakunu shahidan alaina shahidan lana bilhasanat walqiyam wasiyam? Lakini jambo la kujiuliza, baada hii Ramadhani kuondoka, itakapokuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakuja kututolea ushahidi kwa yale mema tuliyokuwa tunayafanya katika mambo ya qiyam, mambo ya siyam, mambo ya sadaqat, mambo ya ihsan. Itakuja kututolea ushahidi katika haya, au itakuja kututolea ushahidi katika maasi tuliyokuwa tunayafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kughafilika kunako taa ya Allah. Lakini Ramadhani hii pia, warahala wa huwa yabki hasratan alaina, Ramadhani yenyewe pia maskini ya Mungu inaondoka hali ya kuwa inalia kwa zile hasara ambazo tumezipata sisi juu yetu. Ramadhani inaondoka, kuna watu hawakupata msamaha wa Allah. Ramadhani inaondoka, kuna watu hawakuwa na mazoezi yoyote kwa ajili ya kuendelea kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Rahala wa huwa yabki hasratan alaina. Ramadhani pia inaondoka hali ya kuwa inalia. Baadhi ya waja hapa wako ambao mwezi mzima umepita hata kufunga hata siku moja. Wako waliojipa maradhi ya uongo ili wasifunge.
Wako waliojipa sababu za uongo ili wasifunge. Wako ambao walijipa kazi zisizokuwa na maana ili hata wasije hata kusali sala ya jamaa msikitini. Ayuha alahibatu alkiram, nasallallahu an yataqabbala minna Ramadan kama balaghana Ramadan. Ayuha alahibba, katika mambo ambayo mtu anatakiwa ajiulize baada ya Ramadhani kuondoka, Allah Allah fil muhafadhati ala salawati alkhams jamaa. Allah Allah, jitihada zenu jamani, watu wajitahidi kuhifadhi sala zao za jamaa ambazo walizoea kuja kuzisali msikitini katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini? Fanahnu athbatna lianfusina fi Ramadhan annana qadiruna ala adai salati aljamaa fi almasjid umuman wa qadiruna ala adai salati alfajr khususa yaumia, sio siku moja moja. Tumezithibitishia nafsi zetu, tumeziambia nafsi zetu, tumezikinaisha nafsi zetu ya kwamba tunaweza kutekeleza ibada ya kusali mwezi mzima. Uwezo huo tunao. Nani anakataa? Isipokuwa yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumpa katika rehema zake. Wote ambao tunajua mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mzima tumekuja kusali, nafsi zetu tumeziambia kwamba tunaweza. Kawaida ya nafsi ndio ambayo inaamrisha mabaya, lakini wewe umeiambia nafsi yako, pamoja na kwamba unaamrisha mabaya, lakini mimi naweza kumtii Allah. Fanahnu athbatna li anfusina, tumethibitishia nafsi zetu fi Ramadhan, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, annana qadiruna ala adai salati aljamaa fi almasjidi umuma, tunaweza kutekeleza sala za jamaa msikitini kwa hali yoyote ile itakavyokuwa. Waqadiruna ala salati alfajr hususan yaumia, vile vile tumethibitishia nafsi zetu kwamba tunaweza kutekeleza sala ambayo ni ngumu kwa watu, sala ya alfajiri tunaweza kuitekeleza msikitini humu. Swala ambayo ni alfajiri ngumu kwa watu, lakini tumeiambia nafsi tunaweza. Wala tanqudhu aymanakum ba'da tawkidiha, msivunje kiapo chenu baada ya kuwa kile kiapo mmekwisha kithibitisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falnuhafidhu ba'da ramadhani ala salawati fil masjid qadra istita'atina. Limadha? Lianna as-salata nurun laka fi hayatika wa fi qabrika wa 'inda as-sirat. As-salah barakatun fil mali wal 'iyan. As-salah in saluhat saluha sairul amali. As-salah tutahiruka min adh-dhunub. Lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam yaqul ara'aytum law anna naharan bibabi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmi 5 marrat fahal yabqa min daranihi shay? Qala la yabqa min daranihi shay. Qala fadhalika mathalu salawati al-khams yamhu Allahu bihinna al-khataya. Ndugu Waislamu, swala lazima tuzihifadhi, kwa sababu ya swala ni nuru kwako wewe, nuru katika maisha yako, nuru katika kabri yako, nuru wakati wa kupita katika sirat, nuru katika au ni baraka katika mali zako na familia yako. As-sala, swala hii ambayo tunaisali, ambayo tunaambiana hapa, in saluhat, ikiwa itakuwa sawasawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya malipo, saluha sairu amali, matendo yote yatakuwa sawasawa. Swala hii ambayo tukiisali sawasawa hapa, sikwambii wale ambao wameacha, wale ambao wamesali, in saluhat saluha sairul amal, ikiwa itakuwa sawasawa katika maisha haya ya dunia kwa wale ambao watasali, saluha sairul amal, matendo yote mbele ya Allah yatakuwa sawasawa. Acha wale ambao hawasali kabisa, acha wale ambao wanasali kwa wakati wao wanaotaka. As-salah tutahiruka min adh-dhunub wal ma'as. Swala hii ambayo tunasali, ndugu zangu Waislamu, usione tu kwamba labda ni kwa ajili Allah amekutaka ufanye hivyo, lakini miongoni mwa faida za kwanza zinarejea kwako. Allah amekuamrisha, lakini katika kuamrisha faida ya kwanza inarejea kwako. Unaiokoa nafsi yako na adhabu za Allah, inakutaharisha na madhambi yako na maasi yako. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, ambayo ni hadithi muttafaqun alayhi, anasema annahu sami'a rasula alayhi salatu wassalam, kwamba alimsikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake, Anawauliza, anawaambia masahaba, araaitum, mnaonaje? Hebu niambieni, lau anna naharan bibabi ahadikum, lau kama mbele ya nyumba, mbele ya mlango wa mmoja wenu kuna mto unapita, mto wa maji, yaktasilu minhu kulla yaumi khamsa marat, katika mto huo huyo mtu anaoga kila siku mara tano. Kipindi cha kwanza umeoga, kipindi cha pili umeoga, mpaka cha tano umeoga. Hali yabqa min daranihi shay, hivi kweli kutabakia uchafu katika kiwiliwili cha mtu huyo? Masahaba wakasema la yabqa min daranihi shay, wakasema hakutobakia uchafu wa aina yoyote. Mtume akawapigia mfano akawaambia, fadhalika mathalu salawati alkhams, huo ndio mfano wa swala tano. Maasi mliokuwa nayo, madhambi mliokuwa nayo, taksirati zetu, mapungufu yetu tuliyokuwa nayo, Allah subhanahu wa ta'ala kupitia swala hizi anayafutafuta. Kwa nini mimi na wewe tusifanye hayo? Fadhalika mathalu salawati alkhams yamhu Allahu bihinna alkhataya, huo ndio mfano wa swala tano ambazo mtu anasali, Allah subhanahu wa ta'ala anafuta madhambi na maasi ya mtu aliyoyafanya. Ayuha alahibatu alkiram, alaikum almudawamata ala qiraati alquran. Mwezi wa Ramadhan tumesoma sana Quran, mashaallah, isipokuwa yule ambaye hakupata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qira'atu alqur'ani min athawabit alimaniya allati la yastaghni anha mu'minun ba'da Ramadan. Wa qad ra'ayna as-sa'imina walillahi alhamd fi ashadd alhirs ala qira'ati alqur'ani fi Ramadan. Ya Rab, angalia maneno haya, ni maneno ya mtu tu, lakini ni maneno yenye kuathiri nyoyo za watu. Anasema, ndugu zangu Waislamu, sikilizeni, katika mambo ambayo yanathibitisha imani ya mtu ni mtu ambaye hatotosheka na kusoma Qur'an. Qur'an hii ndio ambayo tunapata maisha yetu humu ya duniani na akhera. Watu katika mwezi wa Ramadhani, walillahi alhamdu, tumewaona watu waliokuwa katika somo na hata wale ambao hawakufunga. Wahum ashaddu alhirs, wapo katika pupa ya hali ya juu. Wako ambao walimaliza Qur'ani mara moja kwa ugumu wao wa kusoma, labda uwezo wa kusoma ni mdogo. Wako ambao walimaliza mara moja labda kwa sababu ya shughuli zao kuwa nyingi. Wako waliomaliza mara mbili, wako waliomaliza mara tatu, wako waliomaliza zaidi ya hapo. Allah subhanahu wa ta'ala yeye anajua. Lakini kitabu hichi hakitoshelezi ndani ya mwezi mtukufu tu wa Ramadhani. Ni kitabu ambacho kinatakiwa kisomwe wakati wote. Pia tusiwe katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema, ya Rab, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Tujiepushe, tujitahadhari, tusije kuwa katika hawa ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama siku ya Kiyama ataambiwa, atamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rab, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, mimi niliwaachia Qur'an, niliwafundisha, nikawapa mwongozo, lakini wao waliacha, hawakuisoma wala hawakuifanyia kazi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم بتقوى الله تبارك وتعالى فقد فاز المتقون. يقول تبارك وتعالى: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. ومن هنا روى الإمام البخاري ومسلم والترمذي والإمام أحمد كلهم عن طريق أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى قال الله تعالى: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kusieni nikiwa mwanzo kuihusia nafsi yangu ya kwamba tumche Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kupata mafanikio yaliyo katika maisha ya dunia na maisha ya akhera. Tusisahau anwani ya hutuba yetu, natekelezeni ahadi ya Allah mliyomwahidi, wala tanqudhu aymanakum ba'da tawkidiha, na wala msivunje kiapo chenu baada ya kuwa mmekwisha kithubutisha. Wakad ja'altumullaha alaykum kafila, na hali ya kuwa mmekwisha mfanya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kiapo chenu mlichomwapia Allah kuwa ndio dhamini, ndio hafidhi, ndio rakibu wa kiapo chenu. Mkifanya kinyume na hayo, inna Allaha ya'lamu ma taf'alun, Allah anajua yale ambayo mnayafanya. Katika Ramadhan imepita mambo ambayo tunatakiwa angalau tubaki nayo ili tuweze kuonyesha athari tuliyokuwa nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Almudawamatu ala qiyami llaili, ni watu kudumu katika kisimamo cha usiku. Huwezi kabisa mara moja kwa wiki, huwezi kabisa mara moja kwa mwezi, huwezi kabisa kwa miezi mitatu, basi mwaka mzima unapita hata mara moja. Mwezi mzima Ramadhani umepita, watu tumesimama kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, tumesali sala za usiku kwa urefu wa aina yake. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu watu hawa, anawaelezea na pia mwisho anawaelezea yale aliyowaandalia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati Sajda, tatajafa junubuhum anil madaji, mbavu zao zinanyanyuka kutoka katika matandiko yao. Jama, sio kila mtu, sio kila Muislamu, isipokuwa ni wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa katika rehema zake. Na hii inapatikana wapi? Baada ya kumuomba, haki ya kumuomba, na wakathibitisha yale waliomuomba. Sio kumuomba kwa muda, baada ya hapo ukavunja kiapo chako. Unamwambia Allah, baada ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan nitaendelea kuwa kwenye qiyamul layl. Baada ya hapo unaondoka. Lakini Allah anaelezea nani? Tatajafa junubuhum anil madaji, mbavu zao zinanyanyuka kutoka katika matandiko yao, wanaacha usingizi. Kuna starehe ya usiku kama usingizi. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamuomba Mola wao hali ya kuwa wanaogopa adhabu za Allah na hali ya kuwa wanatamani, wanatarajia Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa katika hayo ambao wanamuomba. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wanatoa zaka na sadaka mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku katika hayo. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, nafsi ya mtu pamoja na kwamba inamuomba Allah usiku na mchana, lakini haijui nini imefichiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, mambo yale ambayo yanapendeza kuona katika macho, wanawake wazuri, pepo nzuri, vinywaji vizuri, Allah subhanahu wa ta'ala amevificha kwa waja hawa. Lakini pamoja na kwamba washamwahidi Allah, wanaacha usingizi, wanamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, hayo ambayo watakuwa wamefichiwa na Allah, kwamba Allah anawaambia sikuonesheni, nimekufichieni, fanyeni juhudi zenu, mkifika hapa ndio nitawaonesheni. Tunaelezwa tu kuna wanawake wazuri, kuna vinywaji vizuri, kuna kadha, kuna kadha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hajawahi kuonesha mfano wake katika ulimwengu huu wa dunia. Jazaan bima kanu ya'malun, hayo watakayolipwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni malipo ya yale ambayo waliyafanya katika mgongo huu wa ardhi. Ndio Abu Hurairah radhiyallahu anhu anapokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudsi ambayo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale aliyopokea kutoka kwa Mola wake ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'adadtu liibadi as-salihin, nimewaandalia waja wangu wema, Hawa waja wema hawa ndio wale ambao Allah anasema tatajafa junubuhum anil madaji, sio mimi na wewe. Kama hatukuacha usingizi, hii ahadi aliyoahidi Allah, mimi na wewe hatumo. Sikiliza mwisho Abu Huraira anasema nini? Mtume aliposema adatu liibadi ya salihin, nimewaandalia waja wangu wema, ma la ainun raat, jicho halijawahi kuona, unasikia tu, wala udhunun samiat, wala sikio halijawahi sikia, wala khatar ala qalbi bashar, wala moyo haujawahi kuhisi kwamba haya ndiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuandalia zaidi ya yale ambayo tunayasoma. Ndiyo Abu Huraira anasema iqra'u in shi'tum fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Abu Huraira anasema someni aya hii mkitaka, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Wa sallu ala nabiyikumul karim faqad amarakum Allahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا لك ذاكرين، لك شاكرين، لك أوابين، لك منيبين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.